Kitu ambacho mimi kilinifanya nisiwe na marafiki. Marafiki wengi ni wanafiki. Anakulazimisha asiyempenda yeye na wewe usimpende. Hafai kwako. Haimaanishi kama mtu hafai kwako na kwangu hafai. Acha ujinga huo, na wewe usije ukapelekeshwa kwenye huo ujinga. Mwenzio amefanya kazi mahali, amegombana na bosi, anataka kugoma, na wewe unagoma. Wewe una akili? Unagoma wewe, shida zako ni shida zake. Kila mmoja kuna kilichompeleka. Sema amina. Mwambie jirani yako acha kufuata mkumbo. Hii mwenzio kagoma, ana ugomvi na bosi. Unakuta kagoma, kumbe alikuwa na mahusiano na bosi. Kagundua bosi ana mwanamke mwingine, kaamua kugoma. Na wewe unagoma kichwa kichwa. Yeye anajua akigoma mahusiano yake na bosi atabembelezwa, anaweza akarudishwa. Wewe aha, shauri yako. Ni uchanga wa kiroho kuona mtu mmoja akazingua kanisani, mnaamua kuzingua wote. Wakati huyu anakuja, wewe mlishauriana kuja. Wewe ulikuja kimpango wako, unajua unachokitaka. Yeye anajua anachokitaka, yamkini ameshakipata, utajuaje? Mob psychology ni mpango wa wajinga. Ndo malaika wale. Kazingua shetani, shetani kawakokota, kawashawishi malaika moja ya tatu kashuka nao. Ndivyo ilivyo kwenye makanisa mengi. Mipasuko mingi ya makanisa leo ni kwa sababu ya kitu kinaitwa mob psychology.